Kiukweli mimi mwenyewe nashangaa. Eh? Wewe ndio umenikosea mimi. Bado hapo hapo unataka mimi nikupe talaka kweli?
Mimi nadhani kikao changu hapa kimeisha, nimemaliza. Ninachohitaji ni talaka, Victor. Na usiponipa nakupa mimi. Mark my words.
Samahani sana.
Wazee, si unaona alivyokuwa na kiburi? Mtu anaanzaje kuacha kikao tena wazee mko hapa mmefika na anaamua kuondoka? Kama sio kiburi ni nini?
Cecy ameondoka?
Ndiyo, ameondoka muda si mrefu. Hivi hamkumuona huko? Tena niwaambie kitu kimoja, hiki kikao hakitaendelea hapa kama mkeo hayupo.
Mimi nilijua tu haya yote haya yanayoendelea, yaani nyuma lazima kuna mtu anamsumbua. Yaani yule mwanaume anamsumbua sana mke wangu.
Mwanaume?
Kuna mwanaume huyo ameingia katika maisha ya mke wangu. Yaani anamsogelea sogelea, mara yuko dukani, mara nini. Yaani huyo nimejua kabisa ndo anamvuruga kichwa cha mke wangu. Hakuwa hivi kabisa sasa.
Victor, una uhakika?
Sasa baba, mimi nitaongea kitu ambacho sikijui. Huyo jamaa ameingia katika maisha ya mke wangu, kaiteka akili yake, anajifanya yeye ni mwekezaji. Ana uwekezaji wowote? Basi tu ameamua kuharibu maisha yangu na familia yangu mimi. Yaani sijui nifanye nini.
Lakini Victor, wewe ulishindwa nini kuwa mwekezaji katika biashara za mkeo? Na kukaa kwako mbali ndio kumewavutia wawekezaji wengine.
Lakini baba,
Lakini nini Victor? Wewe ni kiongozi katika familia. Unapaswa kuwa mtu wa mfano katika maendeleo ya mkeo na sio mtu wa kumfelisha.